Kikosi cha timu ya Azam FC kikisindikizwa na escort ya polisi tayari kukwisha wasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo hii leo nakwenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam. Azam FC wameingia wakiwa na mzuka wa hali ya juu, wakiwa na vibe la kutosha. Basi hiyo hapo Irizar, moja kati ya mabasi bora zaidi kwa wachezaji hapa nchini Tanzania. Basi la Azam FC tayari limekwisha wasili na lipo katika geti la Benjamin Mkapa Stadium ama uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari limekwisha ingia hapa. Mechi ni saa 12:30 na kwenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam. Young Africans anamkaribisha Azam na Azam ndio wa kwanza kufika kunako dimba hili kubwa la uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama unavyojionea kupitia picha ngavu za Mpenja TV, tayari Azam FC wale gari yao ikipambwa na rangi nyekundu, nyeupe pamoja na maandishi ya Azam yaliyoandikwa kwa maandishi mekundu tayari imekwisha paki pale. Hii yote inaashiria kwamba tayari tunakwenda kushuhudia mbungi pale ambapo muda utawadia. Anayesubiriwa hapa pengine ni Young Africans pekee, lakini Azam FC amekwisha wasili hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nikukumbushe katika upande wa takwimu, Azam FC bado ana haso kutafuta ushindi, pengine katika misimu ya hivi karibuni amekuwa ni mgumu sana kwake kupata matokeo mbele ya Young Africans. Mchezo wa mwisho katika msimu mpya huu aliweza kupoteza mabao 2-0 katika kuwania ngao ya jamii kule katika jiji la Mahaba kule mkoani Tanga, na kuweza kuingia kambani kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara mbili. Na katika msimu uliotamatika ligi kuu ya NBC, kitu ambacho Azam anajivunia ni sare, lakini ameweza kupoteza mabao 3-2. Kwa maana hiyo, kwa maana halisi, Azam FC anatafuta nafasi hii leo pengine kwenda kuvunja uteja mbele ya Young Africans ambao umekuwa ni wa hivi karibuni, imekuwa ni ngumu kwake kupata matokeo. Mpenja TV tupo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, tutakueleza na kukuonyesha kila ambacho kinaendelea na kinaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa.